Day.
Na sababu ni mwema kila leo,
And because He's great today,
kila leo tunaendelea kumsifu.
Each day we continue praising Him.
Tunasema asante kwa wote waliofika siku ya leo.
We thank for those one who are here.
Tunasema asante kwa kila yeyote anajua hatua ya Bwana.
We thank for those one who know the will of God.
Wewe ambaye unapiga hatua yako,
You who decided to come.
acha Mungu akubariki.
May the Lord bless you.
Tunajua ndiyo katikati yetu
You know, in our needs,
wengi ni wagonjwa hawajisikie vizuri,
some of us are sick,
lakini tunaendelea kusema asante kwa Bwana
but we continue thanking Him
sababu anaendelea kuwashughulikia.
because He's taking care of them.
Tunasema asante tena kwa wote ambao waliokuwa wagonjwa, tunawaona siku ya leo wamefika, tunaishukuru Mungu.
We thank for those who are sick. We see them today and they're here. Thank God.
Na wengine hawakufika bado wako nyumbani,
And those who are at home,
tuendelee kuwaombea ili waendelee kutenda mema na kujua ya kwamba Mungu ni mwema.
let's continue praying for them. So God continue blessing them.
Tunasema karibu kwa wote wenye wako kwenye mtandao.
Welcome for those one on social media.
Mungu awabariki, Mungu akutendee mema na uendelee kusikia neno la Mungu.
May God bless you. May God help you and continue hear His word.
Sikia nini ile ambayo Mungu anapenda kusema kwa ajili ya maisha yetu.
Hear what God wants you to hear from us.
Mungu ni mwema kila leo.
God is great today.
Tutaenda katika neno letu la siku ya leo,
We're going to enter our word today.
lakini kwa yote tunasema asante kwa mkalimasi wetu. Alikuwa safari,
Thanks for interpreter. She traveled.
alikuwa anaenda na familia, lakini alirudi salama, na tuko na yeye leo siku hapa.
She went to the family and she came back safe. And she's here today.
Acha Mungu awabariki.
May God bless you.
Neno letu la siku ya leo, kichwa ya neno inasema nini?
Our word today,
Murudilie muumba wako.
the word is saying, come back to the one who made you.
Murudilie muumba wako.
Come back to the one who made you.
Unajua katika maisha yetu
You know, in our lives,
kila leo unakuwa nasema neno hili,
each day we say this.
nikisema ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni,
If you say, hey, in this journey of heaven,
tuwe waangalifu katika hali ambayo inaendelea.
be careful for what is happening.
Tuwe wenye hekima katika mambo yanayoendelea.
Be patient what is going on.
Usifikirie ya kwamba kitu yote ambayo tunayoifanya inapita kwa bure.
Don't think that everything that we're doing is going for free.
Hapana.
No.
Kila yote ambayo unaifanya, kila yote ambayo ninayoifanya, naomba ujue ya kwamba
Everything that we are doing, everything that I'm doing, I pray this.
Mungu iko na anasimama kwa ajili ya maisha hiyo.
God is there and He's standing up for our lives.
Ndio maana nakuomba mtoto wa Mungu, tunayoyafanya usiione ya kawaida.
That's why I ask a child of God, what you're doing is not for temporary.
Mara nyingi tunaona tunaenda kanisani, tunasema ni kawaida ya kwenda kanisani,
A lot of time we go to church. We say it's normal to go.
lakini wakati unaingia kanisani, Bwana anakuona.
But when you enter the church, God sees you.
Kuna mengi ambayo yanayopitiwa, kuna mengi ambayo hauyajui,
There's so many going on. There's so many that you don't know.
lakini pamoja na Mungu anaendelea kukulindia mema, anaendelea kutenda mema kwa ajili ya maisha yako.
But with God, He's doing great things. He's doing great things in your life.
Ndio maana mkono wako, akili yako na mawazo yako itie kwenye Mungu.
That's why your hands, your knowledge, and your mind put in God.
Haya yote tunayoyaendea, saa moja nakwambia itapita.
All that we're going through, 1 hour, it's going to pass.
Ndio maana Biblia inatuambia
That's why the Bible is telling us,
heri mwisho mzuri kuliko mwanzo.
it's better they end at the beginning.
Kuna kitu moja napenda nikwambie mtoto wa Mungu.
There's something I want to tell a child of God.
Safari ya kwenda mbinguni ni ya mtu binafsi peke yake.
A journey of heaven, it belongs to you only.
Kila leo tunashimama, kila leo tunakuja kanisani, lakini safari ya kwenda mbinguni ni ya binafsi wewe mwenyewe.
Each day we stand up, each day you come in church. A journey of heaven is only on you.
Kuwa Mkristo ni wewe na Mungu.
Be a Christian, it's you and God.
Kuwa mwenye kusema nashimama ni wewe na Mungu.
To make you standing up, it's only you and God.
Ndio maana Biblia ilituambia nini?
That's why the Bible is telling us, the Bible is saying,
Biblia inasema sisi sio watu wa kuhukumu, sababu anayekuwa mlinzi na aliye mkuu
we're not here to judge. Because the protector, the God who is in heaven,
na ule ambaye anajua kile ambacho kiko ndani mwetu, ni yeye ndiye peke yake atakuja kuhukumu kila kitu.
and who knows what's inside us, it's only him who's going to judge.
Jua wakati unaenda kanisani, unaenda kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe.
Now when you go to church, you're going for your own.
Wakati tutaelewa hiyo, wakati tutajua ya kwamba ndiyo iko hiyo,
When we understand that, when we understand that,
hapo ndio tutaweza kusema ndiyo kweli, kumbe ambayo tuliyoifanya ni kweli.
it's when we're going to say yes. What you're doing is actually the truth.
Kuna kitu moja napenda nikwambie,
There's something I want to tell you.
baraka ziko mingi,
There's a lot of blessings.
na kila leo nakuwa nakuambia kwa ajili ya baraka.
And each day I tell you about blessings.
Baraka ni kitu ambacho unapaswa kukipigania.
You have to fight for a blessing.
Baraka ni wewe ndio unapaswa kuangalia jinsi ya kuitafuta.
It's you who have to look for it.
Usifikirie kunaye mtu atakayekutafutia baraka zako.
Don't think there's somebody who want to look for it.
Kadiri unajitoa kwa Mungu, kadiri unaona Mungu, na kadiri unajifanyia Mungu kazi, hiyo ndiyo itakuwa nini?
The way you give yourself, the way you see God, and the way you work for God,
Itakuwa silaha yako
that's what's going to be your weapon
na ushindi wako katika maisha ya safari ya kwenda mbinguni.
and you're going to come.
Ndio maana tutaenda kuisikia neno letu ya leo.
That's why we're going to hear the word of God.
Tutafundisha kwa kifupi, na kichwa ya neno letu kama vile tulisema ni kumurudilie Mungu wako.
We're going to teach in short. And the head is saying, come back to your God.
Kumurudilia Mungu ni kusema nini?
Come back to God means
Ni kusema ulikuwa ukipiga hatua, ulikuwa unajua ya kwamba Mungu ndiye mlinzi, uliona mkono wa Mungu, ukamuonja Mungu, ukamsikia Mungu, lakini ulifanya nini?
it means you're taking a step. You know that God is a protector. You saw his hand, and you test him, and you heard him,
Ukakuwa mwenye kurudi nyuma.
but you start going back.
Leo ni muda wako wa kufanya nini? Leo ni muda wako
Today's your time.
ya kumrudilia Mwenyezi Mungu.
Come back to God.
Amen.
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 Sema amen kwa utukufu wa Mungu.
Amen for his glory.
Amen. Tunashukuru Mungu sababu kila leo iko upande wetu.
Thank God because he always on our side.
Tujitahidi kabisa tuangalie watoto, sababu wanapindua sana kamera zetu.
Let's watch the kids. They are removing our cameras.
Usikae kukaa kuangalia tu, bali ukaa kuangalia watoto.
Don't just sit, but please watch and watch.
Ulikuja kusikia neno la Mungu, na wakati watoto wanafika kwenye madhabahu wanaigeuza nini?
You came to hear the word of God. And when the kids come,
Wanageuza robot yetu ambayo inatumika na inatutendea mambo yasiyo vizuri.
they change our robots. And it's not working for us.
Ndio maana tunaomba kila leo
That's why we ask each day, be very careful.
tuwe makini. Neno letu linatuambia nini?
The head of today is telling us,
Murudilie muumba wako siku ya leo.
come back to your God.
Tunaenda kusoma Biblia yetu, tusikie kitabu ya Luka inatuambia nini.
We're going to read our Bible. They hear the book of Luke.
Tunaenda soma kitabu ya Luka 15 mstari wa 17 mpaka wa 19. Lakini tuwe kwa makini, kila mmoja asimame na asikilize neno nini Bwana anasema kwa ajili ya maisha yetu. Mstari wa 17 inasema, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. 18 nasema nini? Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. 19 natuambia nini? Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Amen.
Amen.
Unasikia Biblia inatuambia nini?
Hear what the Bible is telling us.
Inatuambia Luka 15 inasema nini?
Telling us,
Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza,
when he came inside his heart, he Say how many servants who are eating and getting full.
na mimi hapa ninakufa kwa njaa?
And I here am dying with hunger.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kuwa mmoja wa watumishi wako.
I will leave and go to my father and tell Father, I don't get heaven and in front of you. I'm not here to call your child again. Make you one of your servants.
Hii ni neno kubwa katika maisha yetu ya safari ya kwenda mbinguni.
This is a big word in the journey of heaven.
Neno kubwa katika historia hii na mstari ambao umenijenga na kunitia nguvu ni hii ambayo inasema, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
A big one in this story. And the line which is making me very comfortable. And I will go back to my father and tell God I done something bad in front and in heaven. Amen.
Mtumishi wa Mungu, napenda uzingatie neno hilo.
Servant of God, I want you to take this one very careful.
Sikiliza neno hilo inasema nini.
Listen to it very careful.
Hadithi hii ambayo Yesu alikuwa akiisema, alikuwa anasema katika Biblia.
This story that God was giving, he was saying it in the Bible.
Kulikuwa baba alikuwa na wanawake wawili, na baba huyo alikuwa tajiri, alikuwa na vitu mingi, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na kila kitu chochote.
He was a father. He had two women. And that father, he was a very rich. He had a lot of stuff. He had cows. He has everything.
Lakini watoto wawili hao walisimama.
But those two kids, they stood up.
Siku moja mdogo akafika akamwambia baba, nataka kweli unipatie nusu yangu ya mali, mimi niendelee niishi maisha yangu, ili niendelee kufanya mema katika maisha yake.
And one day, one of them came and said, Father, I want really, give me a little bit of money so I can live my life, so I can continue doing great things in my life.
Baba yake akamwambia, tunakaa hapa katika pamoja, tunakaa hapa katika nguvu, na vitu hivi vyote ambavyo tuko navyo ni vyenu.
And the father told him, we are here in one. We are here in strength. And everything that we have belongs to you.
Leo hii naweza kwenda, vitu hivi vyote ni vyenu, sababu nimezaa watoto wawili peke yake.
Today, I can die. All this belongs to you. Because I give birth to only two kids.
Lakini mtoto mdogo
But the youngest one,
akasema, baba, ndiyo mimi najua una wafanyakazi, una vitu vyote, una starehe kwetu na tumekomaa vizuri, lakini napata kutaka kupata sehemu yangu.
he said, Lord God, I understand. You have some workers. You have everything. You have a lot of things. And we grew up so well. But I want my one. Amen.
Baba yake akamwambia, nikakupa kitu hiki, ni kitu gani ambayo utakifanya?
And the father told him, if I give you what you want, what are you going to do?
Mtoto akamwambia baba, nitaenda kuishi maisha yangu ambayo nasikia na mimi nijiongoze mwenyewe.
And the child told the father, I'm going to live my life so I can take care of myself.
Basi huyo baba alifanya nini?
What did the father do?
Akaita ndugu zake, akasema, ndiyo, mtoto huyo anaomba sehemu yake na sehemu yake tumpatie.
He called the family members and said, this child is asking for something, and let's give to him.
Amesema ataenda kuishi maisha yake.
He said he's going to live his own life.
Lakini wakati alipopewa vitu vyote, yeye akaondoka, akaenda.
But when they give him everything, he left and he went.
Alipoenda akafika mahali alipofika, akasema, sasa nina vitu vyangu na hapa nitaweza kusimama nifanye mapenzi yangu mwenyewe.
When he left and he reached where he wanted to go, he said, I have everything that I wanted, and now I can do whatever I want to do.
Alisahau ya kwamba kile ambacho anachokibeba kuna mtu aliyepigana kwa ajili ya kitu hiyo ili kitu hiyo ikue, na ni yeye kujifunza hiki kitu ambacho niko nacho nitaiendelesha namna gani ili ishimame.
He forgot that what you're carrying, there's someone who fight for it, so he can be like that. And for them to learn what I have, how am I going to sit down? So he can stand up.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Lakini akaenda mali yake.
But he left,
Alipoenda na mali yake, akaanza kuitawanya kadiri anaitawanya, akaitumikisha katika wanawake, akaenda katika hali zake za mwili, akatumia pesa zake.
and when he went with the money, and he started with doing whatever he wanted to do. He used it in women. He went in different ways. And he used the money.
Wakati alikuwa anatumia pesa zake, alijua kama ninatumia ninayokuwa na raha, Na kuwa nafasi ambapo ninasimama.
And when he was using it, you know he's just using it. I have Happiness. I can stand up the way I want to stand up.
Lakini alikuwa anajua msingi.
But you know the foundation?
Alitumia pesa, pesa ikaisha.
He used the money, and the money was done.
Ikafika wakati nchi hiyo aliyokimbilia,
And he comes to that country where he went,
njaa ikaingia katika.
hunger came.
Alikuwa na warafiki wengi,
He had a lot of friends.
alikula na warafiki wengi.
He ate with a lot of friends.
Wengi walikuja wanamwambia,
A lot of them told him,
ustahili,
you don't belong here.
unastahili, unastahili.
You belong. You get what you wanted.
Hakujua ya kwamba kile kenye iko nacho ndio wale wanaendelea kutia mecho, wanakula sababu kitu iko ipo.
You know that the thing that he was carrying, he saw that people putting eyes on. They were eating because they had what to eat.
Lakini wakati pesa zilipomuishia, marafiki wote wakafanya nini?
But when the money was done, all the
Marafiki wakamkimbia,
friends ran away from him.
akajikuta yuko peke yake,
And he found himself,
akakuwa mwana mpotevu.
he became a lost child.
Alikuwa na mahali alipokuwa akisimama, alikuwa na mahali alikuwa anaona makuu ya Mungu, lakini sababu aliamua kupiga nyao zake mwenyewe, akapanda nini ile aliyoivuna.
He was where he was standing up, where he could hear the word of God. But because he decided to do his own, he got what he saw.
Njaa ikaingia kabisa, marafiki wakamkimbia, akajikuta anabaki peke yake.
The hunger came. Friend left him. He found himself to see on front.
Kuangalia mbele, aliyokuwa ametumia nao mali hakuna kitu.
People were using his money. There's nobody.
Aliyekuwa anasema ndio unastahili, hakuna mtu iko.
They said this was a friend. There's nobody else there anymore.
Marafiki wote ambao walikuwa wakitembea nao hakuna kitu, hakuna msaada yote.
All the left friend that he was working with, there's nobody anymore. No help anymore.
Akajikuta anakuwa mwenye kuhitaji.
And he found himself, he became a beggar.
Lakini kitu gani ambayo ilitokea?
What happened?
Hakupata msaada yoyote.
He didn't get any help.
Ikafika hapo mtu mmoja ambaye alikuwa akimfahamu, akamjua, akamwambia, hey, ndugu yangu, ni nini imetokea?
And somebody came. He knew him. He knew him. And said, hey friend, what happened to you?
Akasema, kila kitu chote ambacho nilikuwa nacho kimekwisha,
He said, everything I have, I have lost it.
hadi mpaka sasa sina na kitu ambayo naweza nikatumia.
Until now, I have nothing.
Lakini mtu huyo, mtumishi huyo akasema, ninajua mtu ambaye anaweza kukupatia nafasi, na ni kazi moja peke yake ya kuchunga nguruwe.
That person, that servant, said, I know somebody who can give you something. But it's only one work. You have to be taking care of the sheep, the pig.
Bwana samehe sana.
May the Lord help.
Sababu aliona hakuna kitu ambacho kiko, sababu alijikuta anakuwa upweke, akasema basi asante, nihifadhi mahali hapo, nikae pamoja na nguruwe ili niangalie jinsi nitaweza nikaishi.
Because he found there's nothing he could do. He found himself. Let me sit here. I can sit with the pig so I can see how I can live again.
Lakini angalia mtu ambaye ulikuwa na kitu yote, ukaziendea njia ambayo hazimpendezi Mungu, mali ulikuwa nayo yote ikaisha, ukajikuta leo hauna mwanzo, ukaenda kuwa mlinzi wa kuchunga nguruwe.
But look at that person. You had everything. You took ways with no place him. You are rich. And you found you have no beginning. And you became a person of taking care of the pig.
Alikaa nafasi hiyo, akasema yeye,
He sat there and said, oh,
ole wangu
sorry for me.
ningelijua.
If I knew
Wakati anahitaji chakula, hakuna mtu wa kumpa chakula, lakini wanakuwa wanaleta chakula majani ya nguruwe.
when he wants something to eat, there's nobody to give him food. But they bring something for the pig.
Katika majani ya chakula ya nguruwe hiyo, ndio anaangalia majani hii kidogo kidogo ambayo inaweza kuliwa, anakula, anakula, anakula,
From the pig food, it's when he sees something to eat. And he eats. He eats. He eats.
anaishi tena maisha ya kesho.
And then he lives for tomorrow again.
Waliokuwa wakimjua wanapita na kumuona, aliyokuwa akisherekea nao wanapita wanamuona.
People who knew him, they passed him. People who were eating with him, they passed and sees him.
Wanakuwa kama sio ndio wao waliokuwa pamoja.
He became like they didn't know him.
Aliishi maisha hayo, akasema ole wangu mimi, ningelijua singetoka katika ufalme wa baba yangu, ningeikaa, ningefanya jinsi nilikuwa nikifanya kila leo, lakini najikuta mimi peke yangu
You're living that life. And say, sorry for me. If I knew, I couldn't leave my family. I could sit. I could do what I was doing. But I found myself here.
nakula na nguruwe, na lala na nguruwe,
I'm eating with pigs. I sleep with pigs.
na hakuna msaada yoyote.
And I'm getting no help.
Lakini sababu ni mtu, sababu ni mwenye kuwa na dhamiri, dhamiri zake zikaingia, zikasema ni nini nilifanya?
But he's a human. Because he has conscience. The conscience that's working on him. He said, what did I do?
Naweza kaa hapa hivi na nikufe tu?
How can I live like this? And just die like that?
Ndio maana unasikia mstari wa Luka 15 inatuambia nini katika mstari wa 17?
Now we see the book of Luke.
Alipozingatia moyoni mwake,
When he think about that, he said,
alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa nitakufa kwa njaa.
how many servants of God who are eating and getting full? And I here am dying for hunger.
Ndugu yangu, nakwambia katika maisha ya safari ya kwenda mbinguni, roho ambayo unabidi kutumia katika maisha yako ni dhamiri.
My beloved, I'm telling you, in this journey of heaven, the heart that you have to use is the conscience.
Kama dhamiri yako inakufa, nakwambia ndugu yangu, kila kitu chote ambao utakipigia hatua hakitafika, hakitafaulu, sababu dhamiri ikifa na kila kitu yote inakufa.
If your conscience dies, I'm telling you this, everything that you do, it won't happen. It won't happen. Because when the conscience dies, and everything dies. Amen. Amen.
Ndio maana nilikwambia neno moja, nikakwambia, nikakufundisha, moyo hii inayokuwa na ugonjwa wa kufisha, na hakuna mtu anaweza kuijua ila Mungu peke yake aliye juu mbinguni, ule ndiye anajua nini iko ndani ya moyo wako.
That's why I tell you one thing. I teach you this. This heart that we have, and nobody knows about it. But it's only God in heaven. He's the only one who knows what's inside the heart.
Na shetani anafanya kitu gani mbele ya kuanza kukuangusha, mbele ya kukutia wewe chini, anaanza kuua dhamiri.
And devil, what does he do? Before he make you fall, then he put you down. He starts killing the conscience.
Unakuwa mtu wa kujitetea, unataka wewe ndio ukuwe tu, unataka watu wajue kama wewe ndio unafaa.
You become fighting for yourself. You want to be there. I want people to know that you're important.
Haone mafaa ya watu wengine.
But you don't see other people. Amen. Amen.
Jua dhamiri zimekufa, na ujue ya kwamba uko naziendea njia ambazo itakuwa nguvu.
Know your conscience has died already. And know that you take it bad ways. That's going to be hard for you.
Mtoto mpotevu alitoka akaenda, dhamiri zikakufa.
That child was lost. He left and go. The conscience died. When he died, the grace of God, it entered him again.
Zilipokufa, neema ya Mungu ikaingia ndani mwake. Dhamiri ambazo zilikuwa zikifa zikarudia ndani ya moyo wake.
The conscience which died, it came back in his heart.
Akasema, ni watu wangapi wanakaa katika ufalme wa baba yangu,
And he said, how many people are living with my father?
wanakula, wanalala, na mimi ninakula na nyama nguruwe.
They are eating and they are sleeping. And I'm eating pigs.
Sababu dhamiri zake zilifanya akatoka ndani ya moyo wake, akaamua, akasema nini?
Because the conscience came back, he left inside his heart. And he decided, he said it,
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekukosa juu ya mbinguni na mbele yako.
I will leave and go to my father again and tell him, God, I did something bad. From heaven and earth. Amen.
Neema gani hiyo ambayo ule mtoto mpotevu ambayo ilikuwa nayo
With that grace that that child used,
alijiona mahali ipo, sasa anafika mwisho.
he found himself where he was, and he's at the end.
Alijitetea lakini hakupata wa kumsaidia.
He fights for himself. He didn't have anybody to help him.
Akaamua ndani ya moyo wake, acha niende kwa baba yangu.
And he decided inside himself, let me go back to my father.
Lakini alikaa akasema ndani mwangu, ndiyo nilimwambia baba, nipe pesa yangu, nipe mali yangu, mimi niende kufanya ambacho ninachokipenda, lakini nitarudi, nitamwambia nini wakati nitakuwa kwenye mikono yake?
But he said inside his heart, yes, I told my father, give my money, give my money, so I can go. And I'll go and do what I want to do. But I'll come back. I will tell him this. When I'll be there, in your hands.
Alikala akafikiria, akasema, ee Mungu unisamehe.
He said and think. He said, oh Lord, forgive me.
Hiyo hiyo dhamiri ikazaa hekima ndani mwake, ikasema siwezi toka tena niende kama jinsi nilikuwa.
The same conscience he built, and he said, I cannot live, go the way I was.
Akampa dhamiri zake kusema nitaenda kwa baba na nitamwambia sistahili kuitwa mwana wako tena,
Gave him a conscience to say, I'll go to my father and I'll tell him, I'm not here to be called your child again.
nifanye kama umoja wa watumishi wako.
Make me like your servant. Amen.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Neema hii ambayo tunakuwa nayo siku moja itakwisha.
This grace that we have, one day it will end.
Unajua watoto wa Mungu, ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni, kila leo tunasimama, kila leo tunasikia neno la Mungu, lakini hii neno ambayo tunaisikia ndiyo itatuhukumu.
You know, children of God, beloved in of heaven, each day we stand up, each day we hear the word. But this word that we have, it will the one who going to judge us. Yes.
Kile ambacho unakokifanya, kile ambacho ninakokifanya, kile ndio kitasimama mbele na kitakuwa kipande kitu cha hukumu.
What you're doing, what I am doing, that was going to come in front and it will judge us.
Lakini hukumu hiyo inakwambia ni ya mtu peke yake binafsi.
But when the judgment comes, it belongs to you.
Usifikirie kusema siku hiyo inakuja kutakuwa mtu atasimama kwa ajili yako.
Don't think this. When that time comes, there will be somebody who will be there for you.
Mwana mpotevu alienda, wakati alijikuta anaanza kula na nguruwe, alijikuta peke yake, alikuwa hana kitu ya kufanya.
That child who lost, when he found himself a pig, he found himself, he didn't have anything to do.
Angelifanya nini?
What could he do?
Hakuna kitu yote ambayo angelifanya.
There's nothing else he could do.
Alikuwa lazima kwenda kurudi kwa baba yake.
He had no choice but go back to his father.
Mara ngapi unarudi nyuma?
How many times you go back?
Ulipiga hatua ukasema, Bwana, ninaenda na wewe, nitatumika na wewe, nitakupa ahadi, nitafanya hivi.
You take a step, you say, Lord, I'm coming with you. I want to walk with you. I promise you this. I'll do this.
Unaenda,
You go.
inafika wakati unamsaliti Bwana, unarudi katika njia zako.
And when time comes, you come against him again. You go back to your own ways.
Angalia mara ngapi uliyeitenda ukarudi nyuma.
Look how many times you decide and you go back.
Wengi wanafikiri unarudi nyuma kwa ajili ya mtu.
There's so many people who think you go back because of that person.
Hauwezi rudi nyuma kwa ajili ya mtu.
You cannot go back for somebody else.
Kila mtu iko na mzigo wake, na hiyo mzigo yako ambayo uko nayo, ile ndiyo utaichukua mwenyewe.
Each body have their own burden. And that burden they have, that's what you're going to take by yourself.
Ndio maana kila leo nakuwa nakwambia, hakutakuwa baba, hakutakuwa mama, hakutakuwa mtoto.
That's why today I tell you, there won't be a father, there won't be a mother, there won't be a child.
Kila mtu atasimama kwa ajili yake mwenyewe.
Each one will stand for themselves. Amen.
Kwa nini nitaenda kupotea na dharuba kwa ajili ya baba?
Why should you get lost with your father?
Kwa ajili ya mtoto, dharura za mtoto niende nikawa Mungu?
Because of something that the child is doing, I should go.
Kwa ajili ya dharuba ya mama nitaenda kuzifanyia Mungu?
Because the thing the mother is going, I have to go.
Kila mtu anakuwa na msimamo wake, kila mtu anakuwa na njia yake, kila mtu atasimama na njia yake.
Each person have their own. Each person have their own way. Each person will stand up on their own way.
Ni wewe kupiga hatua kumwambia, Bwana, hiki nilikifanya kinafaa ama hakifai?
For you to decide and to tell Lord, I did this. Is this good or it's not important? Amen.
Unajua, kila mtu wakati unayofanya kitu yako unajua ya kwamba umefanya sahihi, lakini ukirudia katika mambo hiyo, unaenda unaona nini?
You know, each person, when you do your own things, you think that you just did it. But when you go back and you
Unaenda unaona mahali ulifanya makosa.
see when you did something.
Ndio maana mwana mpotevu alipoanza kula na nguruwe akasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia baba, nimekukosea, nimekosea juu ya mbingu na mbele yako.
So the love child, when he started eating with the pig, he said, oh, I will go back to my father and tell him, Lord, I have done something bad. I have done something in heaven and in front of you. Amen. Amen.
Wengi tunakuwa tunafikiria
There's so many of us think
tunaenda mbinguni,
we are going to heaven.
tunakosa tunaenda mbinguni.
We think we're going to heaven.
Kitu ambacho kinaweza kututosha katika mapenzi ya Mungu tunaiona kama ni kitu ya kawaida.
Something that you can spread from the will of God. We feel that it's normal.
Baadaye tunasema hey, nachungwa na damu ya Yesu.
And we say, oh, I'm covered with the blood of Jesus.
Kuna kitu napenda kuambia wewe, unashindwa kuomba, unaniambia unakuwa na damu ya Yesu itakuchunga namna gani?
There's something I want to tell you. You cannot even pray. And you say you come with the blood of Jesus. How? Hallelujah.
Wakati mwana mpotevu wanamwambia unataka sehemu yako, alijua ya kwamba yeye iko katika sahihi.
When a lost child, they told him you want something, he know that he was there.
Hakujua kama kuna kitu ambacho kinaweza tokea.
He know that something can come.
Ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni, nakuambia ile hali ambayo uko nayo kila leo ni hiyo hiyo ndio itatoka ndani ya jaribu yako.
Beloved in the journey of heaven, I'm telling you what you have today. It was going to come from,
Na wakati utatoka jaribu yako, ambia Bwana asimamishe dhamiri ndani ya moyo wako.
and when something bad happened, tell God to bring your conscience. Amen.
Usifikiri shetani atatoka mbali.
Don't think they will come from far.
Usifikiri shetani atatokea mbali.
Don't think they will come from far.
Shetani akitaka kukuponda, atakamata huyo ambaye yuko naye, ule ambaye anayekufahamia, ule anayekujua vizuri, ni ule ndio shetani anatumia.
If the devil wants to smash you, he will bring the one close to you. The one you know, the one who knows you very well, that the person devil used.
Na usipojua utafanya nini?
And if you don't know that,
Utachanganyikiwa.
you be crazy.
Lakini wakati unajua siri hiyo, mwambie Mungu, hii imetokea.
And when you know that secret, tell Lord, this happened.
Piga magoti, mlilie Mungu, mwambie e Mungu, angalia kosa hili ilitokea, angalia mambo ilitokea.
Kneel down, cry to him, and tell Lord, look what happened. Look what happened.
Nilijua ya kwamba mimi mwenyewe nastahili, ambayo niliyoifanya nafikiria niko nayo.
I knew that I can do this. What I've done, I think I have it.
Mungu anajua, Mungu anaona, na Mungu atakusamehe.
Lord knows. Lord sees. And God will forgive you.
Sababu maisha ya kwenda mbinguni ni yako wewe binafsi na Mungu.
Because the journey of heaven is only you and God. Hallelujah.
Ndio maana tunakuwa tukisimama tunaanza kulaumu, na wewe ni nani?
That's why when you stand up, was that the and you, who are you?
Na wewe unafanya nini?
And what do you do?
Ungelifanya nini hivi?
What could you do?
Lakini ulijua muda gani aliyekosa alijiunga na Mungu,
But do you do? Do you know the time that he asked God for forgiveness? Yeah.
alipata hiyo neema, akajua, dhamiri zikaingia, akaomba Mungu, akaomba Mungu msamaha, akasema asante Bwana, niko tayari kwenda.
He had that grace. And he knew. The conscience entered. He asked God. He prayed God and he asked for forgiveness. He said, Lord, thank you. I'm ready to go.
Hiyo ambayo iliyopita jana, hapana kufufua.
What happened yesterday? Don't bring it back.
Makaburi ambayo uliyozika, hapana kufufua.
The weakness has happened. Don't bring it back.
We songa mbele, sababu ile uliona jana hautaiona tena.
Just because you see yesterday, you will never see it again. Amen.
Utaenda pambana na ingine inakuja mbele.
You're going to fight the one which is coming.
Ambayo uliyoiona jana ikusimamisha usitende mema ya Mungu leo, utakuwa unapiga safari gani?
What you saw yesterday may make you to stand up. You'll be taking which step?
Mwana mpotevu alilia,
The lost child cried.
lakini alisema nitaenda kwa baba yangu, acha niende kuwa mtumwa.
But he said, I will go to my father. Let me become a servant.
Unaona itakuwaje katika maisha yako
How is it going to be in your life?
kwenda kwa baba yako na uombe kuwa mtumwa, ukuwe mfanyakazi wa baba yako?
You go to back to your father and ask to be a servant. Become a servant of your father.
Itakuwaje?
How is it going to be? We are losing without conscience.
Tumepotea kwa kukosa maarifa, tunasahau sababu ya kwamba maisha imekuja jinsi ilivyo, ndiyo maisha ya kesho.
Forget. Because that comes the way it is. That's the tomorrow life.
Leo nakwambia, leo njoo yako, ya kesho haujui.
Today I'm telling you, today is yours. You don't know about tomorrow.
Naweza nikavimba leo, naweza sema nasema hivi leo, lakini wakati utaingia haujui nini itatokea kesho.
I can be big today. I can say this today. But when the time comes, you don't know what's going to happen tomorrow. Hallelujah.
Uliyoifanya jana,
What you done yesterday, tell God to forgive you today.
mwambie Mungu akusamehe siku ya leo, sababu hiyo neema uliipata, ile neema ambayo niliipata, ile neema ambayo tuliipata, tuitumie siku ya leo, sababu kesho hujui nini itakuja.
Because that grace you have, the grace I got, the grace that we get, let's use it today. Tomorrow is not promised. Hallelujah.
Kuna wakati naokaa nafikiria kama ninaingia kwa gari, natembea kwa gari, natembeza gari, kisha ninaanza kumbuka wangapi tayari wamekufa, watu wangapi ambao tulikuwa nao wameenda.
There is time I sit down and I think, if I enter in the car, I'm driving a vehicle, I'm driving a vehicle, and I start remembering how many people already died, how many people we have this and they are not here anymore.
Kisha dhamiri zangu zinafika, natembeza gari hii, lakini kesho nikiamuka kama nimekufa, hii gari ina maana gani?
And in my conscience tells me, I'm driving this vehicle. But tomorrow if I wake up, if I'm dead, what's the importance of this car?
Wote waliotuacha, wote walienda, nini walikuwa nayo?
People who left us, they left. What did they have? Hallelujah.
Nafika hata kuchukia gari ambayo inaitembeza.
And I start Not liking the vehicle anymore.
Usipokuwa na kitu ya kufikiria ndani mwako, unapotia macho yako katika vitu ya dunia, nakwambia lazima utapoteza maisha yako.
If you don't have anything to think inside you, when you put your eyes in things in this house, you'll be losing your life.
Wakati Bwana anakubariki, acha kubariki, sema asante tu, sababu ni baraka.
When God blesses you, let Him bless you and tell Him thank you. It's a blessing.
Biblia ilisema atakuwa na njia mingi za kutubariki.
The Bible is telling us He's going to have a lot of ways to bless us.
Malaika hatatoka mbinguni ili ubarikiwe, lakini ataifanya muujiza.
The angel come from heaven so he can be blessed. But he do miracles.
Huyo mtu ambaye uko naye ndiyo baraka zako zitatoka ndani mwake, sababu Mungu ataitumia hiyo baraka ishuke kwa yeye ili ikubariki wewe.
The person near you, that's where your blessing's going to come from. God will use that blessing to come to you have so He can bless you.
Ndio maana kila leo nakuambia
Now each day I tell you,
inatubidi kuwa kwa umoja.
we have to be together.
Leo tuko hivi, kesho maisha inaweza kubadilika.
Today we are like this. Tomorrow life can change.
Mwana mpotevu alienda, alikuwa na pesa, lakini alijikuta hakuna kitu.
The lost child left. He had money, but he found himself with nothing.
Wakati alijikuta hakuna kitu, akarudia na kuomba, ndugu yangu, siku ya leo kule kwenye ulikuwa unaenda, unafikiria ndio unaenda, unaenda kuanguka.
When he found himself with nothing, he came back and he asked him, today, where you are going, and you think you're going there, you're going to fall.
Rudi siku ya leo.
Come back today again.
Iko ujumbe Bwana anapenda nikwambie.
This message God wants to tell you.
Huko ambako unaenda, huko ambako unafikiria, kile ambacho ninafikiria siyo ndio kenye Bwana anataka.
Where you going? Where you think? What you are thinking is not that God wants.
Toka mahali huko, mwambie Mungu, rudisha dhamiri zangu, nirudi katika ufalme wa baba yangu.
Come back and tell God, bring back my conscience so I can come back to my daddy's. Hallelujah.
Sababu ni baba peke yake ndiyo anajua maisha yetu.
Because it's only Father who knows our lives.
Sijue nini itatokea kesho.
I don't know what's going to happen tomorrow.
Napanga maisha ya kesho.
I'm planning tomorrow's life.
Nasema nitakuwa hivi, nasema nitafanya hivi.
I say I'll do this. I'll do this.
Nikiamka asubuhi najikuta mtoto hospitalini.
If I wake up in the morning and then I'm in the hospital,
Nini ambayo utaifanya?
what are you going to do?
Gari ambayo unaitembeza utaienjoy namna gani?
The vehicle that is driving, how are you going to enjoy it?
Jua ya kwamba kila kitu yapo hapa ni ubatili mtupu, sababu Biblia inatuambia hapa chini ya jua tutabarikiwa, tutakula, lakini ufalme wa mbinguni na tuingie.
Not everything that is here is temporary. What the Bible is telling us, here in earth, we'll be blessed, we'll eat, by the heaven, we have to enter.
Wakati Bwana anakuchagua, wakati Bwana anataka kukubariki, sio mtu anabariki, ni mlango ya Mungu anabariki.
When God chooses you, when God wants to bless you, not anybody, He bless you.
Na Mungu anabariki kila mtu kadiri ya kile ambacho ulipanda, sababu Biblia inatuambia utavuna kile ulipanda.
When He blesses you, the way you plant, because the Bible is telling us, you sow what you reap.
Unaweza fanya mazuri, unaweza fanya mema, unaweza fanya chochote utakifanya, ila usipoona mtu anakiona, mwambie Mungu asante, nimefanya.
You can do great things. You can do great things. You can do everything you want to do. But if somebody doesn't see it, tell God, thank you. I've done this.
Wewe fanya, achana na mambo mengine.
You do it. Leave that to other people.
Mungu peke yako atafanya nini atakujua.
And God knows you.
Mwanadamu ndiyo anayepitiwa kubarikiwa.
A human doesn't get blessed.
Naomba leo ubarikiwe.
I'm saying today, may you be blessed.
Naomba leo Mungu afungue ule ambaye atakaye kukubariki na wewe ubarikiwe.
I pray today, may God open a person going to bless you, so you can be blessed.
Lakini jua wakati Mungu atakubariki, sio kila mtu atafurahi.
But no one God blesses you, not everybody will be happy.
Ndio maana tulia ndani ya Yesu,
That's why you should be comfortable in God.
sababu ni yule yule ambaye uko naye, ni yule yule ndiye ambaye shetani atatumia ili akuangushe.
Because the same person you are living with, same people will devil use, they can put you down.
Utafikiri unasema hey, nimebadilika, hey, mimi njoo mimi.
And you think, I'm changed. I'm like this.
Jua kuna wengine mioyo inauma.
You know, some people, their hearts are, who are you?
Wewe ni nani unaweza barikiwa?
So you can be blessed.
Na sisi tunaikala hivi, lakini sisi tunaenda.
And as we're just sitting here, but as we're going forward, God has done.
Bwana amefanya, Bwana amefanya, Bwana alifanya kwa wakati yake.
God has done. God has done on His own time.
Ni muda wako wewe kukaa, piga magoti, mwambie Mungu asante.
It's your time to sit. Kneel down and tell God, thank you.
Kamata mdomo wako, funga, usifikiri baraka ambazo zinakushukia.
Take your mouth and just zip it. Don't think the blessing you're getting, everybody's happy.
Kila mmoja na furaha nazo. Alipoikaa huko akasema, Nitaenda kwa baba, nitamwambia baba, sistahili kuitwa mwana wako tena, unifanye kama mmoja wa watumishi wako.
When he sat there, I say, I'm going back to my father. I will tell my father, I'm not here to be called your child again. Make you one of the servants.
Lakini sababu
But because the father is the father, he didn't hear that word.
baba ni baba, hakusikia neno ile. Akasema, mwana wangu, mwana mpotevu, karibu, ni muda mwingi ulipotea, tulikuwa tunajua umepotea.
He said, my child, lost child, welcome back. It's been a long time. We know you're lost.
Usiseme hiyo, sababu dhamiri zako zinakuonesha ukweli, unaona ni hii mambo ni hii.
Don't say this. Because your conscience is telling you the truth. And you see this.
Karibu mwana wangu.
Welcome back.
Akaita watumishi, akasema leta vazi nguo.
He called the servant and bring new clothes.
Akasema kamata mnyama mnene huyo umchinje ili tusherekee.
Take a big cow and kill it so we can gather and be happy again.
Najua wakati unapotoka mahali huko, wakati ulirudia, Bwana anakuambia rudi tena, fata makuu yake, sababu muujiza yako iko kurudia kwa baba yako, na baba yetu ni Yesu Kristo, na baba yetu ufalme wetu ni mbinguni.
I know you live where you are. When you came back, God is telling you, come back again. Come back again. So your miracles, here where your Father is. And our Father is Jesus Christ. Our Father is in heaven.
Rudi kwa baba yetu.
Come back to our Father.
Wakati utarudi kwa Yesu, Bwana atakukaribisha,
When you come back to Him, He will welcome you again.
atasema asante mwanangu, ulikuwa umezofika katika kazi ya Mungu, leo tena umerudia.
He said, thank you, my child. You've been lost in the work of God. Again, you are back.
Ulipigia changamoto, ulipitia mambo mingi, ndiyo shetani alikutumia ukakuwa kama jinsi ulivyokuwa, lakini asante kwa sababu dhamiri zako zinafanya wewe kurudi.
You went through a lot. You went through a lot. Devil used you. And you became the way you became. But thank you because your conscience make you come back again.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Sababu connection ya Mungu na mwanadamu ni ya mtu pekee.
Because the connection of the human and God is only,
Alipokelewa na baba yake, na wewe utapokelewa na baba yako.
God will welcome him again. And you'll be welcomed by your Father.
Lakini usifikiri wakati unapokelewa na baba ya Yesu Kristo, shetani atasema hey, umerudi tena, sitalosi, nitapigana na wewe.
But don't think when you get welcome, they will say, you came back again. Now, Lord, I will start fighting.
Wakati unarudi mwambie Bwana, nataka unitumie.
When you come back, tell God to use you.
Mwana mpotevu aliporudi kwa baba, wakaanza fete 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 kusherekea.
The lost child came back to the father. They bring a party again.
Lakini ndugu yake
But the brother who was there,
alikuwa akichunga ng'ombe huko, wanaenda kuangalia mali ambayo iliyokuwa nayo.
he was taking care of the cows. When they see the richness they have, when he came back,
Mkurudi nyumbani, akaona fete watu wanasherekea sherehe, akasema ni kitu gani kinatokea nyumbani?
saw a little party. He said, what's happening at home?
Mbona nilitoka nyumbani na hakuna kitu?
I left at home without party.
Lakini mmoja wao alitoka wa watumishi wake,
When one of the servants,
akakaa akamwambia, wewe hujui
he told him, you don't know what's going on?
hiyo sherehe ni ya ndugu yako.
That party for your brother,
Ndugu yangu nani?
my brother who?
Ule si aliyeenda, ule tulisema anapotea, lakini amerudia, na baba yako amemchinjia kondoo mkubwa
The person who left, the guy who left, the one who was lost, and he's back. And your daddy killed a big animal,
na anafanya sherehe.
and he's having a party.
Lakini shetani akamwingilia ndugu yake akasema, kwa nini baba anaweza fanya hii?
And devil entered his brother. He said, oh, how come father can do this?
Mimi nakaa naye kila leo, mimi nafanya kila kitu ambacho anachokisikia, na huyu alitoka akaenda akabeba mali zake, lakini mimi nakaa naye hayawahi kunitendea kitu kama hicho.
Me who is living with him every day, I'm doing everything he's telling me to do. And the one who get lost, and he took his money. But me who is here, he never done something like this.
Jua adui ambaye iko na wewe ni yule ambaye iko karibu yako.
You know your enemy is the people that you're living with.
Huyu ambaye hatapenda uendelee ni yule ambaye uko pembeni yako.
The one who doesn't want you to consider the one close to you.
Ndio maana nakwambia simama.
That's why I tell you to stand up.
Unaweza ukacheka, unaweza ukafurahi, ukaweza sema nina furaha, lakini ni huye ndiye atapitiwa shetani kukuangusha.
You can laugh. You can be happy. You can say, yes, I'm happy. But the person who's going to use, devil going to use to make you down.
Lakini mwana alifika akasema, baba, kwa nini umefanya hivi?
But he came and asked God, Father, why did you do this?
Kwa nini unaweza mfanyia ndugu yangu na alibeba sehemu yake,
Why can you do this? And he took his money.
na unamfanyia sherehe ambayo yanifanyia mimi?
And you're doing a part that you never done for me.
Roho ya chuki ikaingia katika ndugu yake.
And the anger entered in his heart.
Lakini baba alimwambia neno gani?
But what the father told him, My child, we sit with him.
Mwanangu, tumekaa na wewe, vitu hivi vyote viko hapa, vitu hivi viko vyote kwako.
All the things here. All things here.
Angalia, alichukua sehemu akaenda nayo, hakubeba hata kitu moja.
Look, he took some and left. He didn't take nothing.
Ni mtu ambaye alipotea, sasa anarudi.
It's somebody who was lost and he's back.
Acha tumkaribishe.
Let's welcome him.
Baba akamkaribisha.
The father welcome him.
Ingia inayoendelea, Bwana anajua nini ilikuwa huko.
What happened, what continue, God knows.
Msingi ambao napenda nikwambie siku ya leo, ingawa ulijisikia kurudi nyuma, ingawa unajua wewe hali uko nayo sio nzuri, neno la Mungu linatuambia rudi kwa Mungu, rudilia Mungu wako.
The foundation I want to tell you today, even if you feel to go back, if you know where you are, you're not good. The word of God telling you come back to him. Come back to your God.
Kuya omba saa moja, omba saa mbili, mrudilie Mungu ili Mungu akusaidie, akulinde na akutendee mema, sababu maisha ambayo uko nayo,
Come and pray 1 hour. Pray for 2 hours. Welcome to your Father so God can help you and protect you and do great things. Because the life that you have,
safari ya mbinguni ni yako wewe na Mungu.
the journey of heaven, is only you and God.
Bwana anasema urudi siku ya leo.
God is telling you to come again.
Bwana anasema rudi siku ya leo.
He's telling you to come back again.
Njia hizo ulikuwa unaziendea huko, ulifikiria kusema utapata, kuna kitu kinakungoja huko mbele.
The way that you've been taken, and you think you're going to get, there's something waiting for you in front.
Ndio maana ni vizuri rudi kwa Yesu, ili wakati utapiga hatua, piga hatua na Yesu.
That's why it's good. Come back to God. So when you decide, decide with him.
Mwana mpotevu angeenda na najua ya kwamba ninaenda na Yesu, angeenda salama, lakini ilipita huko alijuta
The lost child, and he knows, I'm going to Jesus, he could go really good. But he get there, he regrets,
na akafunzwa.
and he got a lesson.
Acha ndugu yangu, tusingoje kufunzwa na dunia.
Don't wait for the world to teach you.
Acha Mungu aendelee kutuonekania.
Let God show himself.
Kuja siku ya leo kwa Mungu, rudi leo kwa Mungu.
Come back today to God. Come back to God.
Vita ya ndugu yako isikurudishe nyuma.
Your journey of your family should not bring you back.
Matatizo ya ndugu yako isikurudishe nyuma.
Your brother's problem should not bring you back.
Kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe,
Everybody will take their own burden.
wala hakutakuwa ule atakayekutetea, au uzima wa milele au uzima wa mauti.
Their own did nobody there to talk for you. Or the journey of heaven or in hell.
Naomba Mungu akusaidie.
I pray God to help you.
Naomba Mungu akutendee mema na akuonekanie, na urudi siku ya leo, rudi kwa baba yako ndiye Yesu Kristo anayejua maisha yetu.
I pray God to help you and show himself. And come back to your Father. And he's Jesus Christ, who knows our lives.
Usingoje kesho, aujue kesho nini itatokea.
Don't wait for tomorrow. You don't know what's going to happen tomorrow.
We acha, utaona.
You just live and see.
Tunafika jioni ya leo, hii yenyewe inafikia leo itapita na hautaiona.
It's evening. What's happening today? It will pass. And you won't see it anymore.
Haujue nini tutaanza kesho.
You don't know what's going to happen tomorrow.
Ni leo muda wa kutayarisha siku ya kesho,
Today is the day to prepare for tomorrow.
sababu kesho nyingine siku mpya Bwana anatupatia.
Because tomorrow is another new day that God is going to give us.
Acha Mungu akubariki na kutendee mema katika uwezo wa jina la Yesu, amen.
May God bless you and do great things. In Jesus' mighty name, amen.
Tutaomba. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa sababu uko mwema. Asante kwa sababu neno lako ulijua litakuwa jinsi lilivyo. Umenipe neno Bwana na nimetoa. Nimemaliza Bwana, na wewe piga hatua yako. Ona watoto wetu, ona familia zetu, ona kondoo zako. Ni wewe ndiye utaendelea kutenda mema na ni wewe ndiye utaendelea kusimama katika maisha yetu. Tunaomba na kushukuru katika uwezo wa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.